Taarifa za wakandarasi wetu wanapoenda kupeleka umeme vijijini, wanawaomba fedha wananchi kwa hela ambayo serikali imeshalipa, kwamba ili nikusogezee nguzo kwako nipe kiasi hiki. Nataka niwaombe wakandarasi na REA, nikipata taarifa ya mkandarasi yoyote ambaye badala ya kufanya kazi ya kupeleka umeme ameingia kwenye dili ya kutafuta fedha kidogo kwa Watanzania maskini ambao wao serikali imejinyima ili kuwapelekea umeme, mimi sitashughulika na mkandarasi, nitashughulika na wewe mtendaji wa REA, kwa sababu ni lazima tufike mahali Watanzania wajue hii ni haki yao, wanastahili kupata bila watu kutishwa na kuomba rushwa. Na mimi nataka niwaombe wakandarasi pamoja na REA kutuleta hapa wote tukapiga picha mbele yenu, tukashuhudia mnavyosaini mikataba hii. Mmejipa kitanzi kikubwa, ni lazima mjinasue, kwa sababu baada ya hapa tutadai matokeo, tena sio kwa kuomba, kwa lazima, kwa sababu mmetualika hapa tushuhudie. Imani yangu wakandarasi mtafanya kazi yenu kwa uadilifu, tena kwa wakati, na REA mtawasimamia wakandarasi wenu bila kuwaonea, lakini kwa haki, kwa sababu kuna maeneo mengine unakwenda unakuta wakandarasi nao na watu wao wamegeuka kuwa madalali wa kupiga dili kwa wananchi. Mkandarasi anajua hapa nitapeleka umeme, lakini ama kibarua ama mafundi wamepita kwa wananchi wanawaomba fedha. Lile ambalo mkandarasi anastahili afanyiwe. Kama anastahili malipo yake, fanya haraka alipwe fedha zake ili aendelee kufanya kazi.